Ni mengi kwa upande wa kocha Gamondi, namna ambavyo ataenda kuwatumia wachezaji ambao wote wana profile kubwa, tukizungumza kuhusiana na Aziz Ki, Clatous Chota Chama, lakini bila kusahau mchezaji Pacome Zouzoua. Naona wote wachezaji wana ubora ambao kila mmoja ameweza kujijengea. Tunajua Chama amekwisha kujijengea ubora mkubwa akiwa nje ya Dar es Salaam Young Africans. Hata ukitazama utambulisho wake au usajili wake ni unatazamiwa kufanya makubwa kunako kikosi cha Young Africans. Stephane Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao hasa msimu uliopita amekuwa top scorer, lakini amefanya makubwa zaidi kunako kikosi cha Young Africans, bila kumsahau Pacome Zouzoua ambao msimu wake wa kwanza akiwa na Dar es Salaam Young Africans alikwisha kujijengea nafasi yake kunako kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na ubora wake mkubwa kabla hakukutana na changamoto ya majeraha ambao aliwahi kuyapata. Lakini wote kwa pamoja wachezaji hao watatu ni wachezaji wenye profile kubwa, wenye uwezo mkubwa kila mmoja kwa upande wake. Hivyo swali, namna ambavyo kocha Gamondi ataenda kuwatumia wachezaji hawa ili kuondokana na pressure yoyote kubwa ambayo inaweza kujitokeza kutokana na matokeo ambayo yataweza kujitokeza. Je, ataweza kuwachezesha wachezaji wote watatu katika kikosi kimoja? Ni swali la kujiuliza kwa upande wa kocha Gamondi ambacho ataenda kukifanya. Je, kuna mchezaji ambaye ataweza kuanzia benchi kutokana na namna ambavyo wachezaji hao wamesajiliwa kunako kikosi cha Young Africans, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanalipwa mishahara mikubwa wote katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Pressure kubwa ambayo tena kuipata Gamondi ni ipi? Ndio maswali ambayo anajiulizwa. Atawaanzisha wote kwa pamoja, Pacome, Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama kunako kikosi cha kwanza, au ni nini hasa kitaenda kutokea kwa upande wake? Kwa profile kubwa za wachezaji, kutakuwa kuna mchezaji ambaye atahitaji kutokea benchi ili kuingia kunako kikosi cha Young Africans. Hilo pia ni swala la kujiuliza na kubaki nalo ambalo kitaenda kumtokea kocha Gamondi. Lakini maoni yako ni muhimu pia. Unahisi umoja utatu huu ambao kwa sasa hivi upo Young Africans, nikimaanisha Pacome, Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama, utaenda kutokea nini katika kikosi cha Young Africans msimu unaokuja, msimu 2024 2025? Namna gani kocha Gamondi ataenda kuwatumia wachezaji wote hawa watatu ambao tayari wana profile kubwa kila mmoja kwa wakati wake? Hicho ndo kitu ambacho tunaenda kukisubiri, na wewe pia maoni yako ni muhimu. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.